Anasema la tano katika yale ambayo ni wajibu kwa mgonjwa, anasema rahimahullah, wala budda min al-isti'jali min isti'jali bimithli hadhihi alwasiyya, na ni lazima wasia kama huu ufanyiwe haraka, ufanyike kwa haraka, al-istijal, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma haqqu mri'in muslimin yabitu laylatayn wa lahu shay'un yuridu an yusi fihi illa wa wasiyatuhu maktubatun 'inda ra'sihi. Qala Ibn Umar, ma marrat alayya laylatun منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك إلا وعندي وصيتي. رواه الشيخان وأصحاب السنن وغيرهم. أنا سمع ما حق امرئ مسلم يبيت ليلتين، si haki kwa mtu Muislamu yabitu lailatayn, akawa anaweza kulala siku mbili, walahu shay'un yuridu an yusi, alafu Muislamu huyo akawa ana kitu anachotaka kukitolea wasia. Si haki kwake kulala siku mbili ilhali ana kitu cha kukitolea wasia, illa wa wasiyatuhu maktubatun inda ra'sihi, isipokuwa inatakikana wasia wake uwe umeandikwa na alale nao kwenye mchago wake, inda ra'si, kwenye mchago wake. Unajua maana mchago nini? Mchago mto. Kwa unaweka mahala unapoweka kichwa kwenye mchago. Qala Ibn Umar, amesema Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, ma marrat alayya laylatun, haujawahi mimi kunipitia usiku, mundhu sami'tu Rasulallah, tangu ile siku niliyomsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala dhalik, akiyasema hayo maneno, illa wa indi wasiyati, isipokuwa mimi ninao wasia wangu. Haujanipita usiku nikawa sina wasia wangu tangu ile siku nilipomsikia Rasul alayhi salatu wassalam akiyasema yale maneno. Hivi ndivyo walivyokuwa as-sahaba al-akarim radiyallahu ta'ala anhum, walikuwa wakichukua maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jicho la kuzingatia na jicho la basira, na walikuwa katika maneno kama haya anaowaambia, wanasema ahlul ilm, la yasalunahu, hawakuwa wakimuuliza maswali, afardun hadha ya Rasulullah am sunna, hukumu ya hili ni faradhi ewe mtume wa Allah au ni sunna, awajibun hadha am mandub, hili ni wajib au ni mandubu tu. Jinsi walivyokuwa wakifanyia kazi maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndivyo walivyokuwa asahaba al-akarim. Jambo la sita ambalo ni wajibu kwa mgonjwa, anasema rahimahullah, wayajibu an yusi liaqribaihi alladhina la yarithuna minhu liqawlihi tabaraka wa ta'ala kutiba alaykum ahadakumul mautu in taraka khayra alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin bilma'rufi haqqan 'ala almuttaqin. Ni wajib an yusi liaqribaihi, kuusia, kutoa wasia utakaowahusu ndugu zake wa karibu, Wasia utakaowahusu ndugu zake wa karibu, atoe wasia. Alladhina la yarithuna minhu, ndugu zake wa karibu wasiomrithi, ambao wao kweli ni ndugu zake wa karibu, ni rahim, lakin hawamrithi. Hao ndugu wake wa karibu ambao hawamrithi, huyu mgonjwa anatakiwa awatolee sehemu ya wasia ya mali yake, liqaulihi tabaraka wa taala, kwa ushahidi wa maneno yake Allah aliyetukuka aliposema subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara aya ya 180, anasema kutiba alaikum, imefaradhishwa juu yenu, idha hadara ahadakumul mautu, pale mmoja wenu atakapohudhuriwa na maut, kwa maana alama za almaut, in taraka khaira, kama mtu huyo ataacha mali, khaira kwa maana ya mali, lihubbi alkhairi, nahu lihubbi alkhairi la shadid, khairi kwa maana ya mali. Anasemaje Nabiullah Suleiman? Ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi hatta tawarat bilhijab rudduha alayhi. In taraka khaira, kama ataacha mali, kafaridhishwa nini? Alwasiyatu lilwalidain, wasia kwa wazazi wawili. Wanasema ahlul ilm, hawa wazazi wawili waliotajwa katika hii aya tayari Allah tabaraka wa taala ameshawabainishia fardahuma, faradhi yao, fungu lao Allah ameshalibainisha. Wal aqrabina, hawa ambao hawajawekewa fungu, bil ma'ruf, amefaradhishiwa wasia kwa hawa, atoe wasia wa sehemu ya mali, wapewe alwalidaini. Alwalidaini fungu lao limeshatajwa. Wal aqrabin, na ndugu wa karibu ambao hawamrithi hawa sasa, bil ma'ruf, kwa wema, haqqan ala almuttaqin, ni haki kabisa kwa wale wacha Mungu. Maana yake haqqan ala almuttaqin, wajibu juu yao. Mpaka wakasema ahlul ilm kwamba hii aya ameianza kwa neno kataba na ameihitimisha aya hii kwa kauli yake haqqan ala almuttaqin. Kwa hiyo uzichunge mbili hizo. Amesema kataba kwa maana ya amefaradhisha, kutiba amefaradhisha, na ameimalizia aya hii kwa kusema haqqan ala almuttaqin. Wakasema ahlul ilm, fahadha in lam yufid alwujuba falaysa hunaka sighatun yumkinu an tufida alwujuba, kama hili halitokuwa linafidisha uwajibu wa kufanya hivi, basi katika lugha ya Kiarabu hakutokuwa na sigha nyingine yoyote ambayo itafidisha uwajibu kama siyo hii iliyoanzwa na kutiba ikamalizikiwa na haqqan ala almuttaqin. Tumeelewana vizuri? Tayeb. Nani hajaelewa? Wazazi wawili hapa, yani wamezungumziwaje wazazi wawili hapa? Allah akasema mmefaradhishiwa au imefaradhishwa juu yenu pale mmoja wenu atakapojiliwa na umauti, kama kaacha mali basi wasia kwa wazazi wawili na jamaa wa karibu. Wazazi wawili vipi? Naam, hujaelewa swali, hujaelewa aya. Haya, elezea kwa al-aqrabin, umeelewaje? Al-aqrabin. Aha. Kajiliwa na mauti, kaacha mali, au wasia wa khairi, kwamba katika ile mali yake wapewe ambao hautozidi thuluth. Na wazazi wawili ambao pia wametajwa katika hii aya, Wameshaingia katika mirathi, fungu lao tayari Allah ameshalitaja. Naam. Lengo lao kutajwa, kuna hikma zake nyingi katika hizo ambazo huenda tukazitaja. Tayib, tumemaliza masala ya sita. Masala ya saba anasema walahu, na anayo ruhusa, ayusi bithuluthi min mali, au sie hao alaqrabin theluthi ya mali yake. Tumesema idha hadara ahadakum almaut, mmoja wenu atakapojiliwa na umauti. Nini maana ya kujiliwa na umauti hapa? Kwamba ameshakufa ndo aseme kwamba jamani fulani apewe kitu fulani, ndio inamaanisha hivyo aya? Nini maana yake? Atakapojiliwa na kwenye sakaratul maut. Sasa kwenye sakaratul maut mtu anaweza akasema akausia. Mtu anaugulia kwenye sakaratul maut, mwingine anarusha mateke, mwingine anarusha miguu, ataweza kuhusia? Ulama wanasema kuhudhuriwa mmoja wetu na umauti, kuhudhuriwa na sababu zake, kama vile maradhi makubwa ambayo kikawaida ya kibinadamu tukimwangalia kwamba huyu kwa maradhi haya huenda asiamke. Tumeelewana? Tayib. Kwa hiyo mtu anaingizwa kwenye chumba cha operation, kabla ya kuingizwa kwa siku moja mathalan au kwa nusu saa, anaandika wasia wake, jamani, mimi naingia huku ndani, leo ndo siku yangu ya kuingia huku kwenye operation. Allahu aalam, nitatoka salama au nitatoka maiti. Ikitokea kwamba Allah akaichukua roho yake, basi 1 2 3 4 5. Tumefahamiana vizuri. Liasbabihi kalmarad almushrif ala alhalak, kama vile maradhi ambayo yanapelekea kwa sura yake ya wazi kwamba haya yanampelekea katika umauti. La saba anasema rahimahullah, wa yusi bithuluthi min mali, anayoruhusa ya kutoa wasia ya theluthi ya mali yake kwa hao ambao hawatomrithi. Theluthi ya mali, 1/3 ya mali yake. Wala yajuzu ziyadatu alayhi, na wala haifai kuzidisha, haifai kuzidisha thuluth. Bali al-afdalu an yankusa minhu, bali ambalo ni bora zaidi hata hiyo theluthi ya mali yake pia aipunguze kidogo, aipunguze, isifike thuluthi kamili, ipunguze, ndiyo bora zaidi, kama ambavyo tutaona katika hii hadithi. Lihadithi Sa'd ibn Abi Waqqas, kwa ushahidi wa hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, amesema Sa'd, kuntu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi hajjati alwadaa, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hija ya maagano, hija ya kuaga ambayo aliaga bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imeitwa hija ya maagano kwa kuwa alisema fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha ayuha nnas isma'u wa'u fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha, sikilizeni kwa makini na muyahifadhi, kwani mimi sijui huenda tusionane baada ya mwaka wangu huu. Na kweli hakurudi tena mahala pale bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kuntu ma'a rasulillah, nilikuwa pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama fi hajjati alwadaa, katika hija ya kuaga.
Famaridtu maradan, nikaugua marad, maradan shadidan, famaridtu maradan shadidan ashfaitu minhu ala almaut, nilikaribia kwa maradhi hayo niingie kwenye kifo, dogo mimi nife. Faadani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nikiwa mgonjwa akaja kunitembelea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakultu, nikasema kumwambia Rasul, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inna li mala kathira, hakika mimi nina mali nyingi ya Rasul Allah. Walaysa yarithuni illa ibnatu li, na hakuna wa kunirithi zaidi ya binti yangu. Mimi nina binti mmoja tu ya Rasulullah, nina mali nyingi na hakuna wa kunirithi zaidi ya huyo binti. Afausi bithuluthai mali, je, naruhusika kuhusia kwa sehemu ya theluthi mbili ya mali zangu? Theluthi mbili ya mali zangu nimbakishie huyu theluthi ngapi? Huyu binti theluthi moja. Na yafaa kufanya hivyo ya Rasulullah? Na hii unapata tabia walizokuwa nazo masahaba al-akarim, hawafanyi mambo alafu ndo wakaja wakauliza mashehe na maustadhi, bali kabla kuliendea jambo wanauliza. Mtu kashaacha, kama alivyokuwa akisema Sheikh Nani, simkumbuki Sheikh Nape, Abu Ihsan hafidhahullah au nani, mtu ameshaacha. Kadhalika alizungumza hapa Abu Khawla katika muhadhara wake hafidhahullah taala, ameshaacha ameshaharibu, na wanakwenda kwa Sheikh. Sheikh, sasa nitafanyaje hapa, nimefanya hivi hapa, mambo yameshaharibika, katoa talaka tatu na mke bado anamtaka. Niusie sehemu ya mali yangu theluthi mbili kwa wasionirithi, na nimwachie binti yangu theluthi moja ya mali, yafaa? Kabla hajafanya radhiyallahu anhu. Qala, Mtume akasema la, hapana, usifanye hivyo. Qala, anasema qultu, nikasema kumuuliza Rasul, bishatri mali, je, kwa kutoa nusu ya mali yangu? Qala la, Mtume akamwambia hapana. Qultu, nikasema fathuluthu mali, je, kwa theluthi moja ya mali yangu? Qala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, athuluthu theluthi, wathuluthu kathir, na theluthi kadhalika ni nyingi. Akamkubalia, alafu akamwambia wathuluthu kathir. Innaka ya Saad, hakika yako ewe Saad, an tadaa warathataka aghniyaa khairun lak min an tada'ahum ala yatakaffafuna an-nas. Hakika yako ewe Saad, an tadaa warathataka, kuwaacha warithi wako watakaokurithi, aghniyaa, kuwaacha kuwa ni matajiri, khairun lak, ni bora kwako ewe Saad, min an tada'ahum ala, kuliko kuwaacha warithi wako ni masikini wanawahitajia watu, yatakaffafuna nnas, wakawa kazi yao kuombaomba watu. Waqala biyadihi, na akaashiria kwa mkono wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanaombaomba watu, wanapita kwa watu wanaomba, naomba nigaie. Bora waache wakiwa wamejitosheleza aghnia, kuliko kuwaacha warithi wako ala fuqara, hawana kitu, yatakafafuna nnas, wana waombaomba watu. Waqala biyadihi, na akaashiria kwa mkono wake, sababu qala pia ina maana ya kafanya, sababu alqaul yutlaq ala alqaul walfi'l. Faqala biyadihi hakadha, katika hadithi alipokuwa akionyesha jinsi ya kutayammam, faqala biyadihi hakadha. Innaka ya Saad, hakika yako ewe Saad, lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, hutotoa chochote katika vinavyotolewa nafaka, Chochote katika vinavyotolewa, nguo, maji, maziwa, pesa, nafaka, tabtaghi biha wajha Allah, likiwa lengo lako unataka kwa nafaka yako uliyoitoa kutaka kwenda kuuona siku ya kiyama uso wa Allah. Kwa nini tunasema wajha Allah, uso wa Allah, na wala hatusemi kutaka radhi za Allah kama ilivyozoeleka katika jamii yetu? Kwa nini? Nani anaelewa? Limadha? Anta aina kitabu? Ma indaka kitabu? Abuka hayyun? Laysa hayy, mata, tuwfiya rahimahullah. Kwa nini tunasema wajha Allah kwa maana ya kutaka kwenda kuona uso wa Allah? Kwa sababu wajhi ni sifa min sifati Allah. Naam, ni sifa katika sifa za Allah. Kwanza ni sifa gani? Sifa fiilia au sifa dhatia? Dhatia. Mashaallah. Aha, la pili ايش? Tunatafsiri uso kwa maana ya uso ili watu wajue kwamba Allah ana sifa ya uso. Yeah. Min aina laka hadha? Min aina laka hadha? Hadha min kisika ya Aba Huraira. Ametoka kwenye mfuko wako. Umesikia nani anasema hivyo? Kwamba ukiwatafsiria watu wanaojua si vibaya ukasema wajhu kwa maana ya radhi. Watu wasiojua wajhi waambie kwa maana ya uso. Unapata wapi? Madha? Mima tatadhakkar? Khanatka dhakiratuka. Kumbukumbu zako zimekufanyia khiana. Tayeb, jazakallahu khaira. Abu Imran, mnunulie kitabu huyu. Hana baba. Naam. Aha. Kwa hiyo wajhu ni sifa min sifati Allah, na tukisema wajhu kwa maana ya kupata radhi za Allah kama wanavyotafsiri walio wengi katika jamii ni taharifu. Taharifu ni kwenda kinyume na maana ya wajhu walioiweka Waarabu. Na lau kwamba awa hadithi mtume angekuwa anakusudia radhi angesema mardatillah, sio hivyo? Akasema wajh, na anazungumza na Waarabu wanaojua maana ya wajh. Kwa hiyo ni uso wa Allah ambao unaendana na utukufu wake, haufanani uso huo na uso wa chochote katika vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, hivi ndivyo wanavyotafsiri Ahlus Sunnah wal Jamaa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, hawazikengeushi maana zake. La. Naam. Tayib, anasema innaka ya Sa'd lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah ta'ala, hakika yako ewe Sa'd hutotoa chochote katika vile ambavyo hutolewa lengo lako likiwa ni kutaka kwenda kuona uso wa Allah. Na kusema kwenda kuona uso wa Allah ni dalili kwamba ni mu'min, utakuwa ni mu'min, kwa sababu hatauona uso wa Allah siku ya kiyama ila mu'min peke yake. Ataonekana Mola wetu katika viwanja vya kiyama, katika arasati alqiyama, ataonekana Mola wetu peponi, ataonekana kwenye arasat alqiyama, na ataonekana Mola wetu wapi? Peponi. Allah tujalie katika wale ambao watamuona sehemu zote mbili, sisi na wazazi wetu na watoto wetu na wake zetu. Innahu waliyu dhalik. Na huko peponi hutofautiana watu katika kumuona Allah. Wako ambao watamuona kila wiki na wako ambao watamuona kwa mwaka mara moja, kwa mujibu wa daraja zao na imani zao, kama walivyosema ahlul ilm. Hakika yako ewe Saad, lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah ta'ala, kutotoa chochote Ikawa lengo lako ni kutaka kwenda kuona uso wa Allah aliyetukuka, illa ujirta alaiha, isipokuwa utalipwa juu yake. Kikubwa uwe na ikhlas katika utoaji wako. Sababu kusema wajha Allah tayari hapa imefidisha jumla hii al-ikhlas, nitoa lillah rabbil alamin. Kwa hiyo mavazi unawanunulia watu wako, mtoto wako, matibabu, hata luqmata taj'aluha fi fi imra'atik, mpaka ile tonge al-luqma, hata al-luqma, mpaka tonge taj'aluha, ambayo unaiweka wewe au unaijalia kwamba inapatikana fi fi imra'atik, katika kinywa cha mkeo, pia nao utaandikiwa malipo. Bali la muhogo ambalo atakuwa analila mke wako, ujirta alaiha. Qala, anasema fakana ba'da thuluthi jaiza, ikawa sasa baada thuluth, baada ya theluthi chini yake, jaiza, inajuzu, sio wajibu, inajuzu. Akhrajahu Ahmad والسياق له والشيخان والزيادتان لمسلم وأصحاب السنن. Na ziada mbili hizo zipo katika sahihi Muslim na pia wamezitaja ashabu sunan, hazipo kwa Ahmadi. Ziada mbili alizoziwekea mabano. Waqala biyadihi qala fakana ba'da thuluthi jaiza. وقال ابن عباس رضي الله عنه، نعم سمع عبد الله بن عباس رضي الله عنه، وددت أن الناس غضوا من الثلث إلى الربع في الوصية، إلى الربع في الوصية. وددت، nimetamani, nimependa, anna nnasa, lau kama watu, ghaddu, watashuka, ghaddu min athuluthi, watashuka chini ya thuluth, ila rubu', kwenda katika robo. Hilo lanfurahisha mimi Ibn Abbas, fil wasiya, katika kutoa kwa wasia wa sehemu za mali wapewe jamaa zao wa karibu. Mimi nafurahishwa kwamba ni bora wataje robo ya mali. Kwa nini? Kwa nini kayapenda haya Ibn Abbas? Anasema lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kwa sababu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, athuluthu kathirun, thuluth ni kubwa, thuluth ni kubwa, thuluth ni nyingi. Akhrajahu Ahmad